Yes, habari za hivi sasa ndugu mtazamaji wa Zantime. Bwana, habari ambayo tulikuwa tunayo hivi sasa ni kuhusiana na update ambazo ama mwendelezo wa matukio mbalimbali yanatokea huko nchini Iran, ambapo Iran bwana imeanza kujibu mashambulizi ya mabomu na makombora ya mbali kuelekea kwa Israeli na pia maeneo yaliyowahifadhi wa Marekani katika eneo la Ghuba ya Uajemi. Aidha, Irani imesema itajibu hatua za Marekani na Israeli kwa nguvu bila huruma. Mashambulizi hayo yamepelekea uvumi juu ya hatari ya mgogoro kuenea zaidi katika ukanda mzima. Katika mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ametaka kukoma haraka mapigano yote na amekosoa vikali kutumia nguvu, huku baadhi ya mataifa yakitoa onyo juu ya tatizo la mgogoro wa kijeshi. Hali kadhalika, Falme za Kiarabu zimetangaza tahadhari ya dharura ikieleza hatari ya mashambulizi ya mabomu na kuwataka wananchi kutafuta hifadhi mara moja, jambo lisilo la kawaida katika nchi hiyo yenye utulivu wa eneo la Ghuba. Lakini kwa sasa hali bado inaendelea kubadilika haraka. Wanaharakati mbalimbali wanashauri kuwa mgogoro umeanza kuathiri sio tu eneo la Mashariki ya Kati, bali pia masoko ya mafuta duniani na usalama wa raia katika mataifa mengi. Hii ni Zantime. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hadi muda mwingine, bye bye.